Hawana uwezo nayo. Tukiangalia kuhusiana na swala la kuku, tunaona huu mfumo badala ya kuongeza kitu kwenye jamii inatoa, na pia inaibisha walimu, kwa sababu sahii walimu wanasifika wanakula kuku, ambayo ni aibu kubwa sana. Alafu pia jambo lingine, narudia, serikali haijabuni njia mbadala ya kudhibiti ama kufanya huu mfumo uwe mfumo thabiti. Angalia, kuna bidhaa zenye zinasambaa mitandaoni za watoto kuogelea kwenye mchanga. Watoto kuogelea kwenye mchanga. Sasa mwalimu umesoma, mtoto anawezaje kuogelea kwenye mchanga? Lengine sitamaliza yote, pengine nitapata wenzangu wanisaidie, lakini nawapatia mfano. Niliabiri gari huko kwetu. Ile gari lilikuwa ni tupu, kama sijakosea Kiswahili. Ni dereva na mimi ndo abiria wa kwanza. Dereva anapeleka gari akafika kwenye shule, wanafunzi, tuseme mlango wa shule, lango kuu la shule. Wanafunzi wametoka pale ni kama wanataka kusafiri. Sasa dereva alifurahi kwamba hapa nimepata abiria wengi na nitalipa. Wanafunzi wakajazana kwenye gari, mimi niko huko nyuma, naelewa. Mwalimu akaingia. Kabla ile gari kuondoka, mwalimu alisema, wanafunzi, naam mwalimu, huyu ni dereva, huyu ni abiria, tunaweza toka. Wanafunzi wakatoka wakarudi darasani. Huu mfumo unapoteza matumaini ya wale wenye wanatafuta ama unazidisha?